E bwana mchongo uko hivi, kama bado hujalike na kucomment kwenye ile posti ya Chris Junior ambaye ni best presenter, basi ile tamu yako kuweza kuishi nayo ndo hii hapa sasa. Hakikisha unakutana na linki na kupeleka moja kwa moja kwenye ile posti ya Chris Junior ambaye ni best presenter. Unaidondosha comment yako, una like pale na komentisha kinoma kuweza kutufikisha kwenye hatima ya ushindi. Februari 8 kinaenda kuwaka sasa. Hakikisha unakuwa miongoni mwa watu ambao umeweza kuchangia ushindi, au sio bana? Karibu kwenye info za burudani ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kinoma na kuweza kublack up kwenye mitandao ya kijamii. Of course leo nakuletea ngoma 10 ambazo zina trend kinoma kupitia mtandao wa YouTube Tanzania. Sasa unataka kufahamu nani amekamata nafasi ya 10 na nani ameweza kukamata nafasi ya kwanza? Hakikisha unabakia na mimi niweze kukusanua. What's poppin'? Au sio bana? Tusogea mpaka nafasi ya 10 na kwake bidada anaitwa Zuchu akimpa shavu Lava Lava for Ninja Kung Fu Master. Ngoma yao inaitwa Shilii ikiwa na watazamaji 194,000. Shilii ni moja ya ngoma ambayo inapatikana kwenye albamu ya The Peace and Money ya kwake Zuchu ambayo imeweza kudondoka mwezi wa 12, imeweza kuwa moja ya albamu ambayo imefanya poa sana. Nafasi ya 9 inaitwa Nitampata Wapi kwake Maua Sama akimpa shavu Jay Melody ikiwa ni watazamaji 258,000. Nafasi ya 8 inaitwa Turudiane kwake Jay Melody ikiwa na watazamaji 413,000 tu. So, lakini nafasi ya 7 ni ya kwake Chris Brown, Chris Breeze kutokea pande za Marekani, inaitwa Leshudo ikiwa na watazamaji milioni 12, imekamata nafasi ya 7 katika ngoma ambazo bana zina trend kinoma kwenye upande wa Tanzania. So bana, nafasi ya 6 inaitwa Nairobi ya kwake Marioo akiwa na Bien kutoka Kenya, ni moja ya mkwaju ambao unafanya poa pia, unapatikana kwenye albamu ya kwake Marioo inaitwa The God Son. Ya 5 inaitwa Kupenda kutoka WCB ya kwake Mbosso Khan ikiwa na milioni 2 views ambao umeweza kuitazama bana ngoma hiyo hapo. Ni visual video ambayo iliweza kudondoka siku kadhaa zilizopita. Nafasi ya 4 ni Nitafanyaje of course ya kwake Diamondplatnamz ikiwa ni upande wa audio imeweza kusikilizwa na watu 395,000. Lakini nafasi ya 3 ni ya kwake Rayvanny anaitwa Nao akimpa shavu Mfalme, of course inaitwa Alikiba, ina watazamaji milioni 1.4 tu. Ni moja ya ngoma ambayo inapatikana kwenye albamu ya kwake Rayvanny inaitwa The Big One. Lakini nafasi ya pili inaitwa Hujanizidi ya kwake Zuchu akiwa na D-Voice, ngoma inaitwa Hujanizidi ambayo ina watazamaji milioni 1.4 mpaka this time around kupitia mtandao wa YouTube. Sasa hii ngoma inapatikana kwenye albamu ya kwake Zuchu inaitwa Peace and Money. Of course nafasi ya kwanza inamkuta Simba Diamondplatnamz ambaye the big giant icon kutokea Tanzania 245. Of course ngoma yake inaitwa Nitafanyaje kwenye upande wa video, of course ina watazamaji milioni 1 imeshagusa bana M. Also ni siku moja tu ambayo imeweza kupita tangia iweze kuingia katika jukwaa la YouTube. This shows that bana ukubwa wa Diamondplatnamz umezidi kuwa mkubwa kadri siku ambazo zinakuwa zinasonga. Ni ngoma fulani hivi bana imebezi sana kwenye Uswahili. Kama bado unaenda kuitazama, nenda moja kwa moja kaitazame YouTube, atafuta kuja kutuambia what's poppin'. Nikukumbushe tu kama bado hujaenda ku like, hujaenda ku comment bana, kutana link hapo chini, nenda ka sub, nenda ka like, comment, commentisha kinoma noma. Tarehe 8 Februari kinaenda kuwaka. Mimi naitwa Chris JR, Chris Junior ambaye nakusanua kila mchongo ambao unakuwa unapita mbele yako. See you later.